Nikukaribishe kwenye Love Life Academy. Naitwa Apostle Johannes John. Mwanamke kama hauna haya mambo saba, basi kila mwanaume atakayekuja kwenye maisha yako atakutumia na kukukimbia, na wenda ndoa utaisikilizia kwenye vyombo vya habari. Sasa haya ni mambo ambayo mwanaume anahitaji kwa kila mahusiano na mwanamke, ni ndani ya ndoa au ni kwenye uchumba. Cha kwanza, mwanaume anahitaji uwe na furaha. Sasa ukiona mwanamke wewe huna furaha, ni mgomvi, unakasirika ovyo, unalalamika, unahangaika, unalaumu, hayo yote yataondoa furaha ambayo ni ufunguo wa mahusiano mazuri. Mwisho wa mwisho yale mahusiano yatavunjika. Lakini kitu cha pili, anataka upendeze na upendezwe na mambo yake anayoyafanya. Nikiwa na maana gani? Mume wako kama anafanya vitu fulani, labda labda anafanya kitu chochote tu anachokifanya, yeye anakuwa anahitaji upendezwe nacho. Sasa hapo itategemea, ukipata mwanamke, mwanaume ambaye hana maadili, hata vile vitu vya ovyo anahitaji uvipendezwe. Lakini kama ni mtu mwenye maadili, anahitaji vitu vile vile upendezwe navyo. Kwa hiyo bila kujali yeye ni wa aina gani. Ndio maana wewe mwanamke ndio unatakiwa usome alama za nyakati mapema, ugundue, ujue na uweze kujua namna ya kukwepa watu wasio sahihi na kubaki na watu sahihi. Lakini kwa chochote kile anachokifanya mwanaume, anahitaji wewe mwanamke upendezwe nacho. Lakini kitu cha tatu, kama mpo kwenye ndoa, mwanaume pia huwa anahitaji wewe kwenye tendo la ndoa uwe tayari kuanzisha na wewe kuonesha uhitaji pia. Kwa sababu wanaume wengi huwa wanakasirika na kuhisi kwamba ina maana wenyewe ndo wanalazimisha sana, kwamba kwa kila wakihitaji kushiriki tendo, labda ni ndani ya ndoa, yeye ndo atakulazimisha au yeye ndo ataonesha uhitaji. Sasa hayo mambo yanamfanya mwanaume muda mwingine ajione ni kama sasa wewe ni kama wewe huhitaji alafu yeye ndo anahitaji. Kwa hiyo kitu ambacho kitampunguzia mvuto na mwisho wa mwisho atahisi kama hakuna furaha yoyote ya tendo la ndoa. Lakini kitu cha nne, mwanaume wako siku zote anataka umsifie, lakini pia umtambue. Sasa kuna wanawake wengi wao wanasubiri wasifiwe kila wakati, lakini ungekuwa unajua wanaume jinsi wanavyopenda kusifiwa, basi ungekuwa unawasifia. Unaweza umsifie juu ya mavazi yake, juu ya kazi yake, juu ya kitu alichokifanya, juu ya muonekano wake, juu ya... Sasa sisemi sifa zipitilize, kwa sababu ukifanya kwa kupitiliza kitu ina maana kile kitu kinapoteza ubora, lakini kwa kustukiza na mara chache chache unakuwa unamsurprise. Lakini kitu cha tano, anataka umtie moyo kwenye safari ya maisha yake. Ukiwa na mwanaume alafu wewe mwanamke ni wa kwanza kumvunja moyo, atakuchukia. Ataanza kuchukia. Sasa ukianza kumtia moyo kwenye safari ya maisha yake, ina maana atahisi kama kweli nina mtu sahihi. Unaweza mwambie, oh, mpenzi wangu au mume wangu, mimi na 1 2 3, au fanya 1 2 3, au hichi 1 2 3. Usikate tamaa, huu ni mwanzo tu nini. Yaani unakuwa ni mtia moyo, mshauri na mtu ambaye unamfanya ile safari anakoelekea asichoke, asikate tamaa na asijione kama yuko peke yake. Sasa ukifika hiyo level, ina maana hatotafuta msaada wa mtu wa kumtia moyo kama we upo. Sasa wanawake wengi badala ya kuwa ni chanzo cha kuwatia moyo waume zao, wamekuwa ni wao ni chanzo cha kuwakatisha tamaa. Sasa ukiwa ni mtu ambaye ni chanzo cha kumkatisha tamaa mtu, kila mtu anachukia watu wanaokatisha tamaa. Sasa unaweza ujikute mume wako hakupendi, anakuchukia, hakuthamini tena, kwa sababu wewe umekuwa ni mwiba wa maono na ndoto zake. Sasa badilisha hiyo tabia, kwa sababu hiyo haitojenga bora bali itabomoa. Lakini kitu cha sita, mwanamume siku zote huwa anahitaji uwe na imani naye. Ndio maana huwa na washangaa wanawake wengine, unashangaa anamwambia mwanaume, oh, sio hivi, ulikuwa na wapi, ulikuwa na nani, unatoka na nani. Ni kweli kuna wakati atakuwa anaonesha ishara kama za kuchepuka, lakini kugeuka polisi, kugeuka mgambo, kugeuka nini, utamfanya hata kila alichokuwa anafanya kwa siri Akiweke wazi, na hapo ndipo mtavunja mahusiano. Kuna vitu unatafuta kuvijua kutoka kwa mume wako, lakini havitojenga. Ndoa nyingi zilizovunjika, mahusiano mengi yalipovunjika, kuna wanaume ambao walikuwa wanafanya labda zinaa kwa siri, labda wanachepuka kwa siri. Sasa walikuwa wanawaficha wake zao na wanaendelea kuwaheshimu, lakini mwanamke akafuatilia, akapekua simu, akafanya nini, akafuatilia, mwisho wa mwisho akaujua ukweli. Alipoujua ukweli tu, siku hiyo hiyo mwanaume akapata ujasiri katika yule mchepuko, na moja kwa moja ile ndoa ikavunjika au uchumba ukavunjika. Sasa usipojifunza kuwa tayari muda mwingine vingine kuvifukia, utajikuta wewe ndo unakuja kuumia. Lakini saba, anataka heshima. Mwanaume siku zote kwenye mahusiano yote anahitaji aheshimiwe. Mwanamke yeye anahitaji siku zote kwenye mahusiano awe salama na awe na ulinzi. Sasa mwanaume kwa sababu ni mtu ambaye anapambania heshima, unapoonesha hali yoyote ya dharau, hali yoyote ya kutaka kumpelekesha, hali yoyote ya kutaka kumsikiliza, ina maana hiyo itamtengeneza baadaye aanze kukuona ni kama mwiba, na mwisho wa mwisho kuanza kukupuuza. Kwa haya anayokufundisha lazima ujue ndo nature ya mwanaume ambayo anayafurahia kutoka kwako. Usipompa, ina maana atayatafuta sehemu nyingine. Unachohitaji ni kutengeneza system nzuri mwanamke, maana maandiko yanasema mwanamke mjinga atavunja ndoa yake kwa mikono yake mwenyewe, lakini mwanamke mwenye hekima atajenga ndoa yake. Maandiko yanasema apataye mke apata kitu chema, apata kibali mbele za Mungu. Lakini mwanamke lazima uwe mwema, lazima ujue namna ya kusoma alama za nyakati, lakini lazima ujue namna ya kuhandle situation, hususan pale mambo yanapokuwa hayajaenda sawa kwenye ndoa. Haya mambo nakufundisha yazingatie, kwani yatakusaidia ili uweze kuishi maisha furaha hapa duniani. I love you so much. God bless you. Be a shining star. Thank you.